Watu wakasema sasa huyu Jomeko siko sérieux. Bakunichamba, bakaanza kunichamba sasa. We pumbafu, we nini na nini? Kajala sio level yako, nini na nini?
Like, roho mbaya kati yako na Harmonize.
Nini roho mbaya? Sasa yeye Harmonize balizalaka Kajala juu yake. Abakuzalaka Kajala juu yake, juu Harmonize na yeye sasa alikuyaka kwa Kajala, alikuta kama alimkuta Kajala iko alikuwa iko na mwingine, si ndio?
Alikuwa anataka na wengine.
Na kuna baba mzazi wa nani, wa Paula, si ndio?
Mhm, eh.
Maana yake Harmonize yeye alikutaga déjà kama Kajala alikuwa kwa relation zingine. Yeye akukumbukaki akuwazaki. Unasikia? Alors mie ni natafuta roho yake, natafuta anipende.
Mm.
Unasikia? Na natafuta akuwe pembeni yangu, akuwe mama wa watoto yangu. Na atakuwa mimi na Kajala tutaoana.
Eh.
Mimi nasema mimi na Kajala atakuwa mke wangu. Mwanamke.
Mm.
Niseme mwanamke nishapenda. Mubaba nani? Wewe si mimi nakupenda sana. Bona kwenye kwa SAT B nilielewa kwamba pression ilikuwa mingi. Unajua nilifuruga sana.
Mhm.
Ile trending ya Kajala ye ilimuchanganya.
Mm.
Ilimudomine kamchanganya akapurepuka. Nani Costa Titch alikufa kusene, aliacha vitu vingi.
Strategy.
Sur place papa anakufa sikusene na vitu yote aliacha. Donc dunia ni ya bure. Tuishi maisha tu. On ne sait jamais SAT B au kesho tutakutana wapi. Unaweza ukanisaidia vya mingi au mimi nikakusaidia vya mingi. Uendelee kutulinda na kutubariki na kubariki kazi yetu na kubariki Siren Vibes iendelee kufanya kazi nzuri. Pia na mie maombi yangu sana ni kwamba nampenda sana Kajala na Kajala akuwe mke wangu, tuzale watoto, tujenge familia.
Siren Vibes TV. Bonjour, bon après-midi, comment allez-vous? Meze neza? Ebana jewe ngarutse ngaha mba ndabakumbuye cane gose, nkumbuye kubona ama feedback y'ibiganiro vyanje kuri mwebwe, ingene vyabashikiriye, ingene bimeze. Merci gose ku bantu banyandikira ku ma réseaux sociaux, kuri Instagram, abarondera nimero yanje bakandika kuri WhatsApp. Ça me touche vraiment. En tout cas, bira amakuru zo kubandanya. Anyways, nitwa Ozira ko ku bantu bandavye ubwa mbere canke batanzi, kuko bien sûr ntamenywa na bose. Ariko kandi nimba umenye bisigura ko wamenye na Siren Vibes. Gira subscribe, partage ibiganiro vyacu, mudufasha kubishikana kure. Turakeneye ababone benshi kandi bari active, apana ababone baza ntibari ibiganiro. Nimba uzi ko uri umu abone wacu ukawuguriye link, biraryoshe gose ko uraba ikiganiro kitakuryoheye basi ugikora, mugabo banze ukirabe. Sivyo none? Dufise ama programme menshi ngaha, turafise Fun and Fact, turafise Girlfriend, turafise Siren Trick, turafise My Journey, turafise na Manta kandi turakora atandukanye n'aba star banyu batandukanye. Uyu munsi kandi kumwe n'umustar, nawe ndamukumbuye, ngira nkore mu Giswahili kidashobotse. Umuntu aza kuntwenga aca nkosora, pana kwenga utankosora, ngo nkosora. Jewe mpavuga ko ndi umwana w'Umusita, mugabo Igiswahili ndakivugana n'uru gusa. N'uru no tuvugana Igiswahili gusa. Abandi bose bica binyika, ariko nibaza kuza gukunda ko sigaye dukoranye ni inshuro ya kenshi dukoranye. Amaze ari kuri trend cane gose, agazungurutse ama réseaux sociaux, TikTok ni we ariyo gusa, Facebook ho nta wundi muntu ugiye ugumuhura nawe ni Mr Champagne, Mr Champagne, Mr Champagne na Kajala wiwe. Sasa je nagize ikibazo. Mr Champagne ariko aravugwa gose, mugabo ntariko ari exprima ku Barundi kugira ngo bamenye what's going on. Est-ce que c'est vrai akundana na Kajala? Ko turabizi ko Kajala yaravanye na Harmonize. Est-ce que ubunye umukunzi we mushasha ni Mr Champagne? Ko abantu baguma bimbaza ngo none ngo nivyo ngo Mr Champagne ngo arakundana na Kajala, mbwa je ntavyo nzi. Faut ko vyivugira nyene vyo tumenye simba nimba Champagne wacu hivi iko na fiancé Tanzania. Entre yaje yaberewe. Amevaa mastile hii si ibintu muri iyi minsi ibintu ntivyoroshe. Akanamwakira. Mr Champagne, karibu tena.
Asante sana.
Mara ngapi unaingia hapa?
Mara mingi sana siwezi kumbuka sasa hivi.
Hapa pasha kuwa nyumbani tu.
Ndio hapa nyumbani.
Umependeza?
Asante.
Vitu na soin na soin.
Swe na swe, hii ni makado Kajala nipatie.
Confirmation. Aya, ametoka Tanzania tena kule vitu vinajaa.
Nipatie.
Uko sawa lakini.
Niko bien.
Mimi nilikuwa nakukumbuka sana. Siku nyingi sicheki. Nadhani kama leo nitacheka mpaka.
Tutaessayer, tutapima ucheke.
Nataka usalimie watu juu nadhani kama watu walikuwa washakukumbuka hapa kutizama kwa marezo sio kwa TikTok na wadada wanapiga fujo, lakini hivi wanataka kwa kusikie, wasalimie basi.
Yeah. Abafansi banje muri Burundi ndabakunda cyane. Mr Champagne niri ngaha ku Siren Vibes. Leo tutaongea vya mingi sana.
Vraiment ndabakunda cyane, murabona ndaberewe cyane, murabibona. Yes, bafana yangu wa Mr Champagne, wenye bako nje Kenya, Tanzania, Congo, Uganda, niko hapa ajili yenu leo. Tuko ku Siren Vibes, niko pamoja na Uzi. Tutaongea mambo mengi kuhusu miziki yangu. Nawapenda sana, mkitizama msikose weka like na kusubscribe. On est ensemble. Tunaanza sasa.
Hapa tunaanza. Sasa swali langu la kwanza ni unamaliza miaka mingapi hapa Burundi?
Oh, Burundi hivi oh, nadhani oh, voyons. Miaka mingi si unajua kama tunakomalia hapa, tunafanyia kazi hapa. Ni miaka siwezi nikasema, siwezi nikazisabia.
Sasa nakuuza juu nasikia unaongea Kirundi lakini sio Kirundi cha mtu mwenye anamaliza miaka mingi Burundi. Jua nini hujajua Kirundi na hivi kwanza unaishi mkartie nyingine ya Warundi, ushatoka Bwiza Buyenzi unaingia mu Warundi.
Ya, en fait, unaona makartier zingine, makartier zetu tuko ndani, ni makartier ambazo unakuta tunakuwa mlupango sana. Hautoki nje, hauna ma contact na batu ba pembeni, ba vile ya mais plus ma connaissance tulibakia nazo ni zizi ma connaissance za masite. Yeah.
Afu hizi siku unaonekana mtu wa franga sana.
Ah, en fait,
Muonekano mtu utakukitizama hivi kuna saa unakutana na mtu unamwambia bora Kenya na mafrango ufise kweli, lakini kuna saa nyingine unakutana na mtu unasema ah, hizi siku bwana iko bien na hujajua mfuko wake.
Wapi? En fait, napendezaga tu. Sio hata naona fana franga.
Ah, mimi ni vitu tu biko biko.
Sio tu nikikutizama, kuna watu gisi huko nywele, t-shirt yako, nikikuangalia beauté yako, unafanana tu franga.
Lakini problem sasa sina nazo.
No, en fait, mai des jours, mie kama nimebadilika sana hivi ni jua Kajala.
Ai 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 ai.
Ya wewe, jua Kajala ile ukuwa karibu yake. Unaona Kajala ni mtu miko na nyota na ile ukuwa karibu yake ni mtu wa masoin. Sasa plus ile na niko karibu yake sana na mimi nanifanya na mimi natakata nakuwa na muonekano mbele ya watu jua Kajala.
Sasa tuanzie kwa Kajala juu Kajala ndio anakuwa Kajala. Kajala amekuwa Kajala. Kuna watu wenye walikuwa wanamjua avant, lakini sasa hivi Burundi wanamjua sana juu yako.
Ndiyo.
Nataka utuambie kisi bilianza aje ku historia za Kajala na weye. Juu tuliona tu unamsema ku Instagram Kajala nakupenda, I love you. Lakini après bikakuwa vingi.
Yeah.
Bilianza aje?
Okay, Kajala kwanza nilianza kumuona mu film ya Kanumba. Film ya Kanumba ile balichezaga na Paul, ndio film ya kwanza mimi naona Kajala. Nilimuonaga tu kwanza nikampenda.
Hey.
Yeah, bon, nikamfurahia kwa. Yeah, nikamfurahia. Baada ya kumfurahia sikuyuaga suite ya maisha yake. Nilikuya yua suite ya Kajala plus hapa nyuma nyuma. Kuna movie moja walichezaga hapa nyuma nyuma na sababu jina ile movie na gisi tena alikia ingia ma relation na wasanii na Harmonize T, mais nilikuwa tu mimi nampendaga, lakini unajua mtu hisia zako unakuaga naenda nayo muda kwa muda, étape par étape, basi utakiafika mu étape ambayo unajisikia uitoe na uiseme mbele ya watu.
Na wasanii na Harmonize.
Kama nilikia fikia kuiongea na kuisema mbele ya watu, nilisikia sasa ndo yani kuna roho, kuna kitu kinanituma sasa, sema, sema, kuwa muwazi. Usibaki na jibana, unampenda mtu unabaki na bana, unabaki na bana, sio poa. Ndo nikaamua kusema huyu dada mimi nampendaga sana. Yeah, wakati niliongea vile, kuna watu kwanza bakaanza cheka cheka kwa makomantere, wakawa wanaona vile sio kama ni comedy sio nini.
Ni comedy.
Tuli ya pili banaona kama mimi naendelea na insister. Ah, watu wakasema sasa huyu Jomeko siko sérieux. Bakunichamba, bakaanza kunichamba sasa. We pumbafu, we nini na nini? Kajala sio level yako, nini na nini? Sasa mimi kama niko na lengo yangu nataka nifanye, kama nishapenda kitu, kama napenda mtu, mie sifataki maneno ya watu, sifataki ma commentaire. Mie objectif yangu mpaka nifike tu mlengo yangu. Donc il fallait tu Kajala yeye kama mimi nampendaga. Ya nikapambana, nikaendelea tu kusema kama nampendaga, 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 nampendaga. Mpaka kisi nilitoka nikaenda mpaka Tanzania. Sasa nifika Tanzania nikaamua kuongea mu media sasa wazi kama mimi nampendaga.
Wasafi, Millard Ayo.
Wasafi, Millard Ayo, ya Simulizi kule koti. Sasa wakati sasa niliongea kule ndo akapata sa message ya sasa akaipata fresh kama kuna msanii kutoka Burundi anampendaga.
Anampendaga.
Basi sasa alipata message yangu. Ilibidi pia nitafute ma connaissance zingine zingine za à gauche à droite Za kumfikia.
za kumfikia.
Zile ma connaissance zingine za à gauche à droite, sasa ya majina zao ya à partir ya ile ma connaissance plus Ndo sasa nikafika nampata, nikamwandikiaga ku Instagram, tukaanza chat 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 chat. Baada ya kuchati nikapata namba yake. Baada ya kupata namba yake tukaanza kuwa naongea WhatsApp.
Mimi sasa nataka kujua kisi alishikiliaje kusikia kama kuna msanii kutoka Burundi anayempenda. Alikuwa anatoka deja mwingine relation na msanii.
Ndiyo.
Alafu akasikia kuna msanii mwingine mwenye alikuwa ajui anampenda, alishikiliaje?
Ndiyo. Bo, selon gisi mimi nilimuona, kwanza ni mtu mwenye comprehensive. Yeah. Alinielewa sana. Alinielewa kwamba naona huyu ni binadamu, iko na droit, iko na sheria ya kupenda. Na akaona na mimi niko binadamu. Hakuangalia umaarufu wake, ni kawaida. Mbo. Quelque soit anaweza kuwa maarufu kutokana peut-être na nchi anaishi ndani au juu ni wa Tanzania na quand même na Champagne ni maarufu, tu vois. Pia tusikue tunajishusha sana au kujidharau, asio juu niko msanii wa Burundi, juu ni msanii wa Tanzania ujishushe zaidi, na kwa sio poa, juu sisi ni binadamu, sio tuliumbiwa na Mungu. Na kisi nilimuona ni mwanamke kwanza mtulivu, pia iko donc iko na heshima nani, iko na adabu na watu wote, uwe mdogo uwe mkubwa, aangalie umaarufu wake. Alinielewa akavishikilia poa, na tukaanza échanger, tunaongea kabisa fresh, tukaanza ongea. Ewa, nikaona kabisa kama ananielewa. Akaniambia ni poa, ni kawaida kumpenda mwingine, ni safi nini na nini.
Yaani kuna kama hivyo kuna kudrage, kuna kukubali na kukataa.
Ndi.
Alikataa, amekubali. Amekwambia, amekutia standby.
Mbo. Nilisema hisia zangu, si ndio?
Lakini hakumuomba kama mnaweza kuwa katika mahusiano.
Bo, tuko ba best friend.
Hivi mko ba besto.
Oya, tuko ba best friend. Unajua, unadhani unajua maana best friend?
Ai. Tutawaita mu girlfriend sasa mkuje mtuambie.
Unajua best friend inakuwa iko zaidi ya best. Best friend ni zaidi ya best si anglais bwana.
Ya wami.
Okay, sawa, ewa menda mu français. Unasikia meilleur ami ni tofauti na ami, tu vois.
Meilleur ami.
Donc bandugu yangu, si hatuko Bangereza, si tuko Wafaransa. Burundi ni nchi ya Kifaransa. Donc tuko ba ami. Unaona, tuko ba ami. En fait kuko tofauti wa ami na meilleur ami.
Ami na meilleur ami.
Mimi na yeye tuko ba meilleur ami. Vous voyez ya. Donc batu mkishakuwa ba meilleur ami, donc si inakuwa au-delà. Donc mkikuwa ba meilleur ami, donc mnaweza mnaongea kila kitu, kuna vitu vingi, mnaambiana vitu vingi.
Maanake mnaongea kila kitu. Mna
Kuna vitu vingi amfichani yani. Yeah.
Sasa nataka kujua juu alikuwa anatoka mahusiano na msanii mwenzako.
Ndiyo.
Mlikuwa muongee na Harmonize. Juu zamani uko ushawahi kuniambia kama unaongea na kina Harmonize na akina Diamond.
Harmonize tunafahamiana. Harmonize tunafahamiana.
Abikucreate like roho mbaya kati yako na Harmonize.
Nini roho mbaya? Asa yeye Harmonize balizalaka Kajala juu yake. Abakuzalaka Kajala juu yake, juu Harmonize na yeye sasa alikuyaka kwa Kajala, alikuta kama alimkuta Kajala alikuwa iko na mwingine, si ndio?
Alikuwa anataka na mwingine.
Na kuna baba mzazi wa nani, wa Paula, si ndio? Maana yake Harmonize yeye alikutaga deja kama Kajala alikuwa kwa relation zingine. Sidhani kama akishasikia kama kuna mtu mwingine mwenye anapiga hodi, yeye bitamsumbua. Bikimsumbua maana atakuwa na matatizo muyeye. Yeah. En fait Harmonize hatuko ba best sana. Hatuko ba rafiki sana kihivyo. Ni ile tu alikuyaga Burundi, akiafanya show, tukachangiaga, yani tukakuwa pamoja hicho kipindi cha show, wakina Mafia, marehemu Mafia, que son âme repose en paix. Nani na Ibra na yeye bako wanatumika na Wasafi, wakina Q-Boy, ndio wakati walikujaga Wasafi, mimi nilikuwaga nao pale kwa hotel, unajua ni wageni, ilikuwa pale kuwa nao kuwashika vizuri juu ya kubaonesha mjini gisi iko vitu kama hivi.
Kushika vizuri.
Ndio tulikuwa na bakina Harmonize, tukaingia hata gym, tunapiga gym pamoja vitu yote nini. Na gisi aliweza safiri, mahusiano haikuendeleaga tena sana. Sema tukabakia naongea, hapana. Kiukweli hatukubakia naongea.
Hii maana hivi uko bestie ya ex wake.
Niko best wake, niko best wa nani? Wa Kajala. Na niko rafiki kabisa kabisa, wa rafiki mera mimi kabisa. Ndio.
Sasa kuna maswali ya watu wanaanza kutukana, wanasema unaji kwisemba mkirundi.
Kujishusha.
Kujishuka kwa Kajala, kujipendekeza kwa Kajala, unamposti kila saa, yeye hakuposti.
Kujipendekeza.
Yaani na picha zake za Burundi kuziposti. Unamshikilia tu kisikia watu wanakuwa na.
Au fait, unaona kila mtu kuna malengo yake maisha. Na kama uko na viser kitu, usikimbilie retour pale pale. Kwenye maisha pambana kwanza.
Na kama unampenda mwanamke, tuache kwanza ya historia ya mimi na Kajala. Nataka ongea historia ya banaume tu kawaida, ma vie sociale normale. Banaume, kama unampenda mwanamke, usitafuti retour ya mwanamke pale pale. Unasikia eh? Nenda kwa na malengo yako kwanza wewe, sawa? Avec le temps, sawa? Parce que wewe ndio uko natafuta relation na yule mtu, unatafuta ajiinteresse kwako. Kwa kusema ajiinteresse kwako, kutokana na nguvu zako wewe, ndio itatuma yule mwanamke sasa na yeye pia anakuwa intéressé. Wakati mimi namtaka, nampenda Kajala, inabidi nitumie nguvu zangu. Zile nguvu zangu sio pale pale na Kajala naye pale pale na yeye atakuwa sasa na yeye sasa yeye nikapenda penda. Mimi sasa nishaanza tu mpenda pale na yeye naanza niposte pale pale. Unaelewa? Haiwezekani. Donc inatokana kila kitu kinaenda étape par étape. Na mpenda, baada ya kumpenda, batu achie hata mwaka moya kwanza.
Manake akikupenda sasa hivi hautakubali, utasema hauko serious na
Unasikia? Batu achie kwanza. Batu achie kwanza mwaka moya. Mtu achie kwanza mwaka moya, tuendelee na bubesti yetu. Tuendelee ti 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 ti. Avec le temps, mtakia sikia na yeye alishaanza fanya nini? Alishaanza poster Mr Champagne anamuposte nini nani. Tuko na mafoto mingi tulipiga, lakini hakuziposti. Mimi nilikuwa naziposti. Mimi nampenda. Sawa? Kajala yeye hajanipenda, kanaweza kasema sema hajanipenda, hata kama gisi alisema pale keno, nampenda pia. Ananipenda kwa gisi naonyesha hisia zangu. Lakini kimapenzi bado hajaingia ndani kimapenzi, ndio. Ya shakiingia kimapenzi, ikimuingia ndani ikimudomine, mtaona na yeye itafikia kipindi atakuwa anaanza nipostea, anapostea mpenzi wangu huyu hivi na hivi na vitu kama vile. Unaona ya? Aso batu watu ache twende kila kitu étape par étape. Unaona ya? Bila vya kujipendekeza, ukipenda mtu jipendekeze kwake. Sio unapenda mwanamke unahitaji fasa huko na kiburi. Unafaa kiburi mtu wenye unamtaka.
Wewe unamtaka.
Kisha unataka kumfanyia kiburi. Ngoja kisha kwa na mafiere kwa kwanza katoki. Ya kujali, hana muda na wewe, akukumbukaki. Wewe ndio unashinda uko na muwazo, uko unamtia mkichwa chako. Sasa ukitafaa kiburi, unafanya kiburi mtu mwenyewe haiko.
Alafu wewe ndio unabude na wewe ndio unampenda.
Wewe utabude mtu mwenye unapenda tena hai. Mbembeleza bakukumbuke. Yeye akukumbukaki, akuwazaki. Unasikia? Alors mie niko natafuta roho yake, natafuta anipende. Unasikia? Na natafuta akuwe pembeni yangu, akuwe mama wa watoto yangu. Na atakuwa mimi na Kajala tutaoana. Mimi nasema mimi na Kajala atakuwa mke wangu.
Okay. Sasa kuna saa mwanamke anakuwa hapendi mtu akumposti posti. Yaani unamposti posti kila fasi. Yeye anaipendaga ama anashikilia akiona unamposti kila fasi.
Mbo.
Na ku TikTok na ku WhatsApp fasi yote.
Haizi nikataza Instagram sio yake ni yangu. Sasa Instagram sio yake si yangu, Instagram ni yangu. Atakatazia yeye. Atakia kommente pale usiniposti yake. Sasa hata nikatalia mie sama Juma Lokole atamposti. Atakia nikatalia mie sama ya mwingine atamposti.
Hapana.
Sasa atavumilia ni star.
Hapana, sio hivyo. Yaani hivi mko wa besti. Mko wa best. Maana anaweza kuambia hii vitu sivipendaki, ama basi unaona kama ukiposti anacheka, anavifurahia, ama hafanyage tu, hafanyage hata kucomment.
Mbo, nikiposte, donc Kajala gisi iko Kajala, unaona Kajala hata kama siakuwa naye muda mrefu sana, lakini gisi nilivyomsoma ni kwanza ni mwanamke kwanza iko timide. Yeah, iko timide na sio kila kyote kenye anaweza sio kila kyote kinaweza kajisikia kusema eti anaweza kakisema. Iko na limit.
Anajiogopea.
Unaona? Anaweza kataka kusema kitu me akaacha. Unasikia? Unaapa Tanzania wanawake wako tofauti. Gigy Money akijisikia kusema kitu na anakisema, bingine kule mbele utajijua.
Anasema.
Unaelewa? Kajala sio hivyo. Kajala anaweza akajisikia antasema kuhusu hiki. Mena anaacha na hata sema, unaona? Bora anabakia kimya. Ule ni mkimya sana. Unaona yeye. Sasa mimi sio nikakwambia kwa ile upande kwa kusema sasa kama nikimposti kama nasirikaga au kama nafurahiaga. Kiufupi naona kama ni poa tu. Unaona yeye. Sidhani kama anaweza kasirika kama nikimposte, na simposti kwa kuwa ubaya. Nikipenda picha yake naiposti. Kama kuna kitu alifanya na posti. Kama hapa juzi juzi kuna video mwana nione kuna cheza dance ya Kishinwa. Na nikasema basi nikafika na iposti nikaandika unakuwa Jet Li, unakuwa Jackie, unakuwa chen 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 chen. Unaona ya c'est ça. Donc ni mtu mwenye njoki siko. Sidhani kama nikimpostia na uzikaka, hapana. Ndio.
Nataka nikuulize kisu, ulijisikia ile siku ulikuwa mchezesha amevaa mvutano, mnacheza kamziki, ulijisikia?
Ya nijisikia raha sana.
Nijisikia raha sana, yani pale nilikuwa naona sasa vile ndoto yangu niko na iko reality, kwa réalité sana sasa niko nalamuka sasa.
Inakuwa heri.
Donc niko mbusiku niko nailota, ndio sasa tunaota mtu unalamuka, ulikuwa lota dolari, unalamuka dolari hauioni. Donc hapo ndoto yangu kabisa ilikuwa iko inakuwa inaenda na kwa sa réalité pa gisi nilikuta nilimchezesha, nilimkumbatia, nikamkamata.
Unamchezesha, unamshika.
Eh bien, uliona? Oui. Donc nilisikia bien, nilifurahi sana, nilifurahi sana. Ni mwanamke mwenye iko na mwili moya ya soin, unamuona kabisa teint moya, anajulizaka hivi, naanza muita Kajala maziwa.
Asageuza
Kajala maziwa, mwili yake iko sa maziwa. Iko na mwili yake iko sa maziwa. Iko na mwili.
Na hivi tena unafanyaga sport, unafanya gym kama zamani, lakini hivi ni na yeye juu yeye anafanya gym na wewe unafanya gym, juu mwe wote mkuwe na mwili.
Yeah. Bon, alinishauria sana kuhusu gym, aliniambia unajua gym inasaidia mwanaume, lazima utengeneze mwili, pia inatakiwa kunywa maji sana na itakiwi kutu kuwa na nani kukunya kunya sana hii vitu ya mafuta mafuta inakuwa sio poa. Lazima utengeneze mwili mbele ya kufanya gym, unakula kwa hata kitika moya. Unaona vitu kama vile. Yeye ni mashauri ya kwanza nipatia sasa tuko tunafanya gym. Ndio.
Okay, sasa nilikuwa nataka nikuulize avant ya kumpenda Kajala. Ushawahi kupenda msanii mwingine wa Burundi ama
Mwanamke. Niseme mwanamke nishapenda. Mubaba nani? Wewe si nakupenda sana.
Mimi ilikuwa zamani haujasara kwa Kajala. Hivi ushaona nishakuwa ndagaswi, yani nisha
Si ndio nasema. Hapana bongo. Wewe kisi siku ziko zinaenda pesi busuzuri inaongezeka zaidi.
lakini
Abakwambia kibeba kwambia kibeba kuna roho mbaya.
sasa kumfikia Kajala, maanake hivi umeona kauzi kana kwa.
Ah, uko wa bien kwa kiana, uko mzuri sana. Au fait, uko mrelation yako, uko na chéri wako, ça va. Singependa mimi nike directement nianze kia problème ya wewe na chéri wako, banaweza wakanipiga. Unaona, hey, Kajala iko single, alors inabidi nigonge kule.
Wanakuroga.
Wewe.
Okay, sasa acha sasa tuongee album yako for confirmation. Umetoa album. C'est vrai tumeona unaiposti, lakini pakifika panakuja hii nani mabezi ya Kajala vitu vingi, ikakuwa sasa vile albumu inakuwa kama tunaisahau kidogo. Na tulikuwa kama umeenda kufanya promotion kule Tanzania, lakini pakagia tena ingine ya Kajala, ikakuwa sasa vile vinafunika albumu.
Ndio. Album.
Haona kama kuna ma inconvenient ya kuwa una sijui kama kuna zingine maplan kunafanya za kupromote album.
En fait, unajua kwanza ima nani ya Kajala iliongezea watu bengi kwenda kusikiliza album. Kuna machanson zilikuwa ziko na views chini, lakini views zilikuwa zilipanda zaidi. Kuna benye balikuwa banijui bakani découvrir kupitia ile Kajala kwa Burundi, na bakasema bakajirenseigner Mr Champagne c'est qui, plus balipata temps ya kwenda sikiliza album. Unajua ça hii machanson, kuna machanson déjà ziko na 3 mois depuis album itoke, parce que album ilitoka en décembre. Ya na hivi déjà machanson ziko na 3 mois, hivi tuko na 4 mois. Nadhani kwa machanson mengi watu wanajua kama Chéri Coco, kuna watu wanaijua wengi. Kuna ile nyimbo tuifana Mkombozi, Tatizo Nini, watu wanaijua. Hii Amina Kigingi, watu wanaijua. Kuna hiyo Wewe ile nilifanyia hiyo Zuki, nimefanyia clip pia nimeachia. Kuna hii Mama Empoli pia watu wanaifahamu. Na naweza nikasema kwamba sijamaliza kufanya promotion parce que déjà niko nafanya clip mwamo. Ndio ilikuwa tu nilikuwa obligé kuachia zile nyimbo za Kajala kufatana na upepo kisi unaenda. Unaona mimi natembea na upepo. Ya na plus unaona tena hivi tena niko na préparer remix ya Chéri Coco. Na tutaitumika leo. Ya sitasema basanii nitatumika nao, mais bot ni barapeur tu na batarap kwa Kirundi tu. Barapeur bawili mais bote batarap kwa Kirundi. Kwa mavesi zangu fulani fulani tutatoa, afu wana rap kwa Kirundi juu Chéri Coco iendelee tu kuwa mu trending. Ya donc promotion inaendelea, tunaendelea kufanya promotion plus ma clip tunatoa, plus promotion inaendelea, ndio.
Alafu kuna kingine nimetizama ma réseaux zako.
Ndio.
Yaani zinafuatiliwa sana. TikTok inafuatiliwa sana, Facebook ni hivyo, Instagram ni hivyo, lakini YouTube iko chini.
Ndio.
Sijui sasa kwa nini hizo zingine zinapanda sana kushinda YouTube, na YouTube ndio inakuwa ni professional kwako, yani na watu wa muziki.
Yeah. Unajua mi nafanya niko na sens mbili mu monde yangu ya muziki. Des fois nafanya comédie, des fois nashauri watu kuma video na des fois nafanya muziki.
Unajua, kuna muda fulani niliacha sana muziki, nikabakia nafanya zile video za kuongea, za kuchekesha, za kufurahisha. Nifaa kitu kwa miaka 2 sitoi muziki, niko tu hivyo, mais nilikuwa na trend kupitia zile video. Zile video sisitie ku YouTube. Ah ah. Nisitia ku ma TikTok, Instagram, Facebook. Na ndio maana zilikuwa zilikuza sana kule. Unaona ya hivi sasa ndio kwa hivi sasa ndio YouTube inakuwa sasa iko inarudia mu mouvement, parce que hivi zile video pour le moment sizifai tena sana kwanza. Unaona ya niko kwanza kimizi, niko kwa kimuziki sana, parce que il faut tufurahishe na sio kila mtu ananipenda kimuziki. Na sio kila mtu ananipenda kwa hizo video. Alors na kuna wenye wananipenda kimuziki na kuna wenye wananipenda kwa zile video. Sasa zile video nishazifanya sana, natoka kwa cool, naenda kwanza kubali wanapenda muziki nabo. Yeah, tunawafanyia album, tunatoa hiyo Kajala na niko nafanya clip ya Kajala Tanzania. Yeah, bafurahi, ba enjoy kwanza. Mais nadhani gisi pour le moment gisi najibana ku muziki sana. Nadhani Mungu atasaidia, YouTube nayo inaenda na kuwa. Parce que compte toka hapa nitoe albumu, compte ilikuwa iko ku 20,000, mais hivi inakuwa ku 33,000. Genre subscribe 33 33,000 ya.
Inapanda. Okay, umesema kama umekulia hapa Burundi, lakini kuna saa tunaona watu wanakufukuza. Tangu zamani tena wanaandika Mr. Champagne subiri wanyu. Hapa sio kwenu. Ukisikia watu yani hivi Burundi ni kama tu kwako, ni kama nyumbani, na ukienda Kongo na ni kama kuna show, kama uko na activities unaenda kufanya kule, unazifanya alafu unarudia hapa. Yani hapa ndio nyumbani. Ukisikia mtu anakuambia kama haukuwa hapa, akufanya étranger na kuwa hapa, unabishikilia gaje? Na nasema wasanii wenzako wanasema Mr.
Kwanza ndio.
Champagne genda iwanyu.
Kwanza leo kuna message mingi niliona SAT B. Kuna msanii anaitwa SAT B, ni msanii. Boko wale ba mfahamu SAT B, SAT B ni msanii wa Burundi. Najua kuna kwa mimi kuna mafans wengi wa Tanzania, Kenya, Uganda, wapi. Niliona SAT B anaviandika sana. Mi message nza nikamwambia SAT B ni kwamba SAT B ni mwimbaji mzuri, ni msanii mzuri pia, ni msanii ashafanya mambo mengi mgame ya muziki ya Burundi, pia ashafanya kolabo nyingi sana na wasanii wa nje na hivi kuna business nyingine yake.
Hivi yuko na business nyingine yake.
Shauri naweza nikampatia, haendelee kufanya kazi yake tu, haache kuwa anajiinteresse na maisha ya artiste wengine. Unajua ukijiinteresse na artiste mwingine inaonesha sens ya faiblesse, unakuwa ni faiblesse parce que artiste musicien uko mtu wa watu wote. Unaweza ukaniatakie vile ukasahau kwamba na wewe kesho unaweza ukaenda ukaevolue par exemple Tanzania, unaweza fanya par exemple festival au event zako, unaelewa? Na sidhani kama Murundi ambaye mwanaishi nje anaweza kafurahia maneno SAT B anaandikaga, unaelewa? Na akitembea inaweza ikamsaidia, please atembee kwanza, unaona? Nyuma nitoka example nikasema mtu kama Kidumu hawezi andika vitu kama vile. Kidumu ni artiste burundais mais anafanyia kazi zake Kenya, mais jamais hauwezi ukasikia kuko artiste mwa wa Kenya anaandika vitu vya kusema we Kidumu rudia kwenu, we Kidumu kwanza huko Mkenya, jamais. Vous voyez ça? Na Kidumu akikuwa Kenya anaishi kama Mkenya, na akikuwa Burundi anaishi kama Burundi. Tu vois, donc partout on est tous des Africains. Tunaishi sisi wote fasi moja, tuko batu ya huku na kule, sisi wote fasi moja, tuko batu ya East Africa, unaona? Alors kwenye mziki hapa kwagi limite, usitafuti bona kwenye kwa sababu nilielewa kwamba pression ilikuwa mingi, unajua, nilifuruga sana ile trending ya Kajala, ye ilimuchanganya, ilimudomine, kamchanganya, akapurepuka. Unaona kuna wengine bali pata ile vurugu bakaivumilia, mais bakajikausha, mais yeye ikamchanganya, akaamua kusema wewe Kongole, unaona, tu vois tout ça, mais ilimuharibia vitu vingi na Kongo ilimharibia. Hapa dernièrement nilikuwa Bukavu, nilikuwa nafanya publicité, kuko bafan bako wanauliza ule SAT B ni nani? John anaandika vitu ya vile, on est tous des Africains. John anaweza kwa keko anaandika andika vitu ya vile, anakuwa kuna jaribia yeye peke bila kujua, na inaonesha faiblesse, tu vois.
Lakini nadhani kama hakuna roho mbaya. Maybe ni zile mabezi wanaandikaga.
Je ne sais pas, je ne sais pas. Inaweza kuwa ni ile mabase, je ne sais pas, mais nikifuatilia historia ya yeye na Fariaz, nikifuatilia historia ya yeye na Fariaz na maneno alikuwa anaongea juu ya Fariaz, namuona c'est comme si yeye mnakuwa kitu, tu vois ya donc haizi akapenda mwingine ya trend na sio bien. Unaya mu maisha wanasema mtu mwenye ananukia manukato yake, mtu mwenye ananukia Anatoa re ya parfum, msogelee umkumbatie juu ile parfum na wewe ikunukeko. Donc ukiona mafanikio ya mwingine furahi. Mafanikio ya yule mtu mwingine inaweza kukusaidia na wewe kukupatia njia. Sidhani kama wakati mimi na trend Kajala nakuya Burundi, Watanzania wote wanafuatilia Kajala Burundi ni nini. Kuna msanii Burundi sijui anatoka na Kajala. Wakati wa Tanzania wote wanahamia huku kuanza chungulia huku, hawatabakia naangalia Mr Champagne peke yake, batajirenseigner na baartiste wengine. Inasaidia pia kuwafungulia baartiste wengine. Na nikienda Tanzania, msizani aseme kama bale ba journaliste abaniulizaki kuhusu ba artiste wengine, bananiulizaga. Sa mimi sinaga ile roho ya kwa nini naongeaga, kila mtu na étoile yake, na kupatia connexion, na kupatia huyu, napatia huyu. Niko na ba artiste bengi, siwezi nikabataya hapa bebi, napatia ma connexion za Tanzania bengi sana, na kila mtu na étoile yake. Ewa ne wende kama utafaa kipindi, kama utafaa nini, ewa ne kama nyota yako itawaka itiwake, kama haitawaka ni wewe tu, tu vois. Bon, ke ni faiblesse. Mtu mwanakuwa iko anaongea vitu kama vile inakuwa ni faiblesse, sio poa. SAT B uko artiste musicien, nakupendaga, je suis parmi tes fans, fuatilia muziki yako pia, napenda muziki yako. Lo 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 lo, ile chanson ni chanson, c'est parmi ma chanson préférée zangu, nazipendaga sana, mais na regretaka tu sana kuona maattaques yako, tu vois. On est tous des Africains, unaweza ukamwattaquer Mr Champagne leo, kesho hautaiona wewe utaévoluer wapi, tu vois. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kaishi Ulaya au ukaenda ishi wapi, c'est ça. Je suis artiste, nafanya muziki, napenda Burundi. Unaweza mtu anaweza anaweza kasema no, Mr Champagne c'est pas un Burundais, mais sama Mr Champagne anapenda Burundi sana kuzidia wewe mwanajiita Burundais. Anafaa bien bien, anatangaza pia drapeau na anapenda Burundi, unaona, c'est ce qui est très important. Penda nchi, fanya vya maana, ongeza quelque chose juu ya nchi. Unaona, c'est ça, c'est ndio biko ya maana sana. Donc mwenye anaweza kusema baba anaongea vile ni faiblesse, roho mubaya na bwivu, parce que hii ni dunia, tutapita, tutabiacha, ya batu wanakufaka, mnaacha vitu yote. Kwa artiste mmoja wa South Africa nani, Costa Titch alikufa kuscène, aliacha vitu vingi sur place, papa anakufa siku scène na vitu yote aliacha. Donc dunia ni ya bure, tuishi maisha tu, on ne sait jamais SAT B au kesho tutakutana na wapi. Unaweza ukanisaidia vya mingi au mimi nikakusaidia vya mingi. D'ailleurs tushatumika pamoja, tulifanya chanson inaitwa Cheche Bele Remix. C'est ça, ndio ya maana bina.
Ya, njo ya maana. Amahoro.
Amahoro ya Amahoro, amahoro, donc Urukundo, c'est ça.
Amahoro. Urukundo. Bon, ni Mr Champagne ku bantu batari batumva Igiswahili, gikuru nobabwira nuko ngo afise album nshasha yitwa Confirmation, kandi akunda cane Kajala nkuko yabivuze. Arakunda gose Kajala kuva kera. Kwa batataye Igiswahili, ndazi ko hari abantu batumva Igiswahili nka Nikita. Nivyo reka yatubwira, akatubwira ukuntu histoire yiwe na Kajala yagenze kuva kera, arashobora kumuzana mu Burundi, arashobora kugenda, ibintu byose bimwe vyagenze. Anyways, nataka sasa uongee kidogo Kirundi, tuongee Kirundi kidogo. Mr Champagne, ufise imyaka ingahe? Mu Kirundi?
Mu Kirundi.
Eh.
Ndafise kuisema pale mu Kirundi. No, usinicheki. Kwa hata Warundi kabisa unamwona, unamfuata, unamwambia sewane huyu kabisa ni wa ndani sana. Na unamwambia iseme mkirundi bikamu nani bikamu.
Wese,
Okay, sawa. Ngoja mimi niseme, ngoja kama utasema na wewe.
Yes.
Okay, sawa. Niko na trandeza. Iseme na wewe trandeza.
32.
Ha?
Ufise imyaka 32.
Ah, 32.
32.
Ndafise yego. Ndafise imyaka 32.
Mu gitondo igihe wavyuka wakoze iki ukivyuka?
Okay, en fait kuraba television. Television, ndinjira mu Facebook kuraba abafanzi bavuze giki, c'est ça.
Ibintu wandika mu Kirundi urabitahura?
Ne?
Ibintu wandika mu Kirundi urabitahura?
Buke buke.
Buke buke.
Yego.
Ivyo utatahuye uca ubigenza gute?
En fait, keki kinishinda napatiaga na kufika na nasaidia, nisaidia kunyonyesha.
Kirundi kinakata. Bon, pour terminer, nibaza ko katuheze mu Kirundi nkuko twavuze Igiswahili cyane, ariko twari Abarundi na Champagne n'Umurundi somehow. Nataka upatie message watu kwa Kirundi.
Bafana bako Barundi benye hawajui Kiswahili.
Yeah.
Eh.
Okay, abafanzi wa Mr Champagne, Mr Champagne ni muririmbyi Murundi, akora neza cyane. Ndafise album yanje yitwa Confirmation, ifise 4 collaboration. Ndafise indirimbo na Kigingi, ndafise indirimbo na Mkombozi, ndafise indirimbo na Shako, ndafise indirimbo na Mr Gave, ndafise indirimbo na nani mwingine, Lomanix, ni muririmbyi muri Congo. Ndashaga ndabakeneye mwese mugende kuri YouTube yanje musubscribe. Ndafise indirimbo yitwa Sheri Coco. Nadhani mnaijua. Ni indirimbo irakomeye cyane.
Chéri Coco.
Shokoko ya
Niwe mbona mu maso. Hiyo naipendaga sana.
Ya, ndafise Marceline, nadhani mnaijua. Ndafise indirimbo itwa bo ndafise collaboration iraja muno musi musiku za hapa kesho, sivyo eh? Ya, siku zinakuja mutapenda sana. Okay, mwende msubscribe. Sawa.
Mpaka unasikia kiu kinakuuma. Aiwa, wacha basi mimi nikushukuru kwa kuja kutupatia kipindi, kwa kutupatia umuco, ndio tunasema mu Kirundi. Mtu ajue vitu vinaendeka aje kati yako na Kajala, albumu yako, mahusiano yako na wasanii wengine wa Burundi, vitu ya hivyo. Nataka nikushukuru.
Ya, pia na mimi nakushukuru sana na bafan musikuwe nakosa kukuwa na support. Mkishasikia artist anajituma sana hivyo, tunaleta mtu kama Kajala hivyo, inaleta trending, inafanya Watanzania wanatuinteresse na game yetu. Mnajua kama muda mrefu sana bafane betu banahamia sana Tanzania, banaangalia sana game ya Tanzania. Wakati tunafanya kitu kama hiki kina trend, inafanya kama East Africa yote inaangalia Burundi, inakuwa ni kitu kizuri. Tukiendelea hivyo, hata artiste mwingine akikifanya inakuwa bien. Na mwe inatakiwa mutie na pia nguvu. Kitu kama hiki inatakiwa mnakisupport, mnakuja. Sikusema kama amusupport, amkwenda msupport, mnakuwa mnatusupport, lakini inatakiwa kama event iko vile mnakuja, mnakuwa mko pale zaidi, mnapatia artiste wenu nguvu. Mkikuja inanipatia miele, najisikia fier. Hata nikitoka nikienda Tanzania najikuwa najitukuza, yani banakuelewa kama Burundi pia kuna wasanii ambao wanajiamini, inakuwa poa. Ni kitu ambacho tumefanya hicho. Kesho kesho yake mwingine msanii akikifanya itakuwa poa zaidi, ili East Africa nayo kwanza ianze kuwa naangalia pia Burundi. Basi sio tuko tunabaangalia kila siku, tuangalie Rwanda kulievolue nani, tuangalie Kenya nani mwenyewe kutope, tuangalie Uganda nani mwanavuma, tuangalie Tanzania. No, inabidi nao waanze kuwa tuangalie kama gisi Kajala alikuya bakatuangalia na sie hivyo. Artiste wa Burundi alimpenda mwanamke wa Tanzania na akamuinvite mwanamke akakuya Burundi, wengi walikuwa walikatala, lakini akafika, ikafanya dunia mzima ikatingizika, batu yote bakaanza kwanza angalia ile moma kwanza Burundi kwanza. Ukiendelea vile itakuwa bien. Mliona ma views zilipanda, nadhani kila platform ya nani ya media online be balikuwa ile siku kwa ile ma event kule kuma conférence de presse kwa airport, nadhani mliona kama ile mouvement ku YouTube. Alors inatakiwa tuendelee na ile rythme, itakuwa bien zaidi. Yeah.
Ngira ijambo ry'Imana. Ijambo rya Mr Champagne. Anyways, reka ndashimira abantu baravye kino kiganiro, ndazi ko mwaryohewe, bamutagiwe mutubwire impamvu mutaryohewe tubikosore. Hama nabwiye ko dukora ibiganiro vyinshi, ntimurabe ico nyene, hariho n'ibindi biri munsi ushobora kuba utararavye. Raba munsi hari ibindi n'ibindi bizoza mu nyuma. Mwanda mudukunda mudushigikira. À très bientôt.
Tuombe basi mbele ya kumaliza. Musubiri tuombe. Mwenyezi Mungu ulianza na sisi na unamaliza na sisi. Pia tunaomba uendelee kutulinda na kutubariki na kubariki kazi yetu na kubariki Siren Vibes iendelee kufanya kazi nzuri. Pia na mie maombi yangu sana ni kwamba nampenda sana Kajala na Kajala akuwe mke wangu, tuzale watoto, tujenge familia, maombi ifike fasi yote, tunaomba hivyo, amen. Na Waislamu wote Ramazan Karim, on est ensemble.
Amen. Ramadan Karim. Siren Vibes TV.